Umefanyika mkutano wa chama cha wakulima cha Lipuka Dodoma. Lengo la mkutano huo ni kutoa elimu ya uraia kuhusu katiba, ambapo mkutano huo umeongozwa na Katibu Mkuu Bwana Rashid Rai, ikiwa ni mwendelezo wa vyama vya siasa kufanya mikutano ya hadhara baada ya ruksa ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Miongoni mwa vitu ambavyo ameviongea Bwana Rashid Rai ni pamoja na kugusia vuguvugu la katiba mpya, ambapo ameomba wananchi kwanza kuijua katiba iliyopo, kutambua nafasi ya mwananchi kwenye jamii na yale yote yanayoendelea katika nchi. Hii ni Ngasa Online TV, mimi naitwa Rami Ramsey.
Asante sana. Mimi naitwa Rashidi Mohamed Rai, katibu mkuu wa AFP Taifa. Leo tuko hapa Dodoma, wilaya ya Dodoma mjini, kata hii ya Makole katika mtaa wa Chaduru. Tupo hapa katika uzinduzi wa mikutano ya hadhara. Huu ni mkutano wetu wa kwanza wa hadhara, na tunafanya hivi kwa sababu tumepata hiyo ruksa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameondoa lile zuio la vyama kuto kufanya mikutano ya hadhara, na baada ya kuondoa lile zuio, sasa sisi tumekuwa na sasa ile haki ya kufaidi ule uhuru ambao katiba yetu unataka tuwe hivyo. Kwa hiyo katika mkutano mkuu wa chama chetu waliamua kwamba mkutano wa kwanza wa hadhara tuje tufanye hapa Dodoma, na ndio tumetoka kuufanya. Lakini niseme tu kwamba sisi AFP hoja yetu kubwa, msingi mkubwa na kauli mbiu kubwa ya chama chetu kwamba tunakuja katika awamu hii ya mikutano ya hadhara kwa mara nyingine kwa kauli mbiu ya kwamba tutafanya siasa na maisha ya watu. Kwa nini tunasema hivi? Tunasema hivi kwa sababu tumebadilika, tumekuwa wapya, yani kama tumezaliwa upya, na tumegundua kwamba Watanzania kuna kitu wanatarajia kutoka kwa wanasiasa, na kitu hicho ni kwamba sisi iwe ni sehemu ya kuwasemea matatizo yao Watanzania hawa ambao wanachama wetu. Sasa siasa na maisha ya watu maana yake ni kwamba tunatumia nafasi hii kueleza Watanzania shida zao, matatizo yao, namna gani tunaweza tukaishauri serikali kutokana na mazingira yalivyo, na hasa kwa kufuata katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hii ambayo sasa hivi ipo. Sisi msingi wetu mkubwa tunaamini kwamba kwa sababu katiba ya Jamhuri ya Muungano imetamka waziwazi kwamba nchi hii ni tajiri, nchi hii ni tajiri katika ibara ya 9 kifungu kidogo cha I. Na kwa kuwa katiba imesema kumbe nchi hii ni tajiri, na imeelekeza, katiba imeelekeza kwamba huo utajiri wa nchi utumike kwenda kuondoa umaskini, maradhi na ujinga. Kwa hiyo tukasema kumbe kama katiba hii tulionayo inasema nchi ni tajiri na utajiri huo utumike kwenda kuondoa umaskini, ujinga na maradhi, kuna shida gani hata wanaosema wanataka katiba mpya? Yaani huo ndio msingi wetu mkubwa. Kumbe katiba hii inatoa mamlaka hayo, inaeleza wazi wazi kabisa. Na ukiangalia Watanzania tunaona ni kweli kwamba Watanzania wana shida yao katika maeneo hayo, wana shida ya umaskini, wana shida ya maradhi kwa maana ya matibabu hospitali, wana shida ya ujinga kwa maana ya elimu. Sasa kama katiba kumbe inaelekeza utajiri wa nchi utumike kwenda kuondoa hayo matatizo, sisi tukasema tutakwenda kwa wananchi nchi nzima kwenda kufundisha vifungu vya katiba iliyopo, kwa sababu ndio inayofanya kazi sasa. Hiyo tunayotaka kuidai hiyo katiba mpya na nini, hatujui tunaipata ama hatuipati. Lakini wakati mchakato unaelekea kwenda kwenye mchakato wa kupata hiyo katiba mpya, hii katiba iliyopo tunaiomba serikali ifanyie kazi katika vifungu muhimu namna hii, kwa sababu sasa tunataka tumlaumu nani? Kumbe katiba tumejiwekea wenyewe, na tukasema kwamba nchi hii ni tajiri na utajiri huo utumike kwa ajili ya hawa watu. Tunataka serikali ijikite katika maeneo hayo. Ndio maana tukasema tunaiomba serikali ijikite katika kutekeleza matakwa ya vifungu vya katiba iliyopo sasa ili kuondoa umaskini, ujinga na maradhi. Sisi hatuwapingi wao, waendelee kutaka katiba mpya. Hoja yetu sisi AFP tunasema wakati huo mchakato unakwenda kutengenezwa, kama utakuwepo, kwanza hatuamini katika hicho wanachokiamini wao, na ndio maana sisi tuko AFP na wao wako kwenye hivyo vyama vingine walivyovitaja. Sisi tunasema hivi, serikali ijikite wakati wanaendelea huo mjadala wao uendelee, mjadala uendelee, ila sisi chama cha wakulima tunasema serikali ijikite kushughulika, yani kutekeleza vifungu vya katiba iliyopo, kwa sababu kwenye katiba hii imesema nchi hii ni tajiri na huo utajiri utumike kwenda kuondoa umaskini, ujinga na maradhi. Ndio tunachosema sisi. Huo mchakato wa katiba mpya wanaodai waendelee kudai tu, si hatuambii wasidai, wala sisi hatuwaungi mkono.
Tuwaunge mkono, tusiwaunge mkono, tunachosema sisi, katiba hii inasema nchi ni tajiri, na huo utajiri utumike kuondoa umaskini, ujinga na maradhi, ndio hoja yetu. Hata kama tatizo lipo, lakini ibara ya 9 kifungu cha I sisi tunaona hakuna shida, kwa sababu wanasema nchi ni tajiri na utajiri utumike kwenda kuondoa matatizo ya watu. Na sisi tumekuja siasa na maisha ya watu. Ukiondoa ujinga, ukiondoa maradhi, ukiweka mfumo wa umaskini, maana yake hao Watanzania hiyo shida ya watu tutakuwa tumeshatibu. Na kwa hiyo kama watu watakuwa sio maskini, kama watu wakiumwa watapata huduma ya afya kwa muda, kwa viwango vinavyostahili, kama watu watapata elimu inayostahili, hiyo shida nyingine haitakuwepo. Hata hiyo katiba mpya inayokuja inakuja kushughulika na maisha ya watu, watu wasio maskini, watu wasio wajinga, watu wasikose elimu. Ndio hoja yangu mimi. Sasa wanaopigana huo mchakato waendelee kupigana, siwapingi mimi. Tunachosema sisi chama chetu kwamba hii katiba inasema nchi ni tajiri, na utajiri huo umeelekezwa ukafanya shughuli za watu kuondoa ujinga, umaskini na maradhi. Serikali ijikite kwenye kushughulikia mambo hayo, kwenda kutoa elimu kwamba katika katiba hii iliyopo kuna vifungu vizuri havijafanyiwa kazi. Katika katiba hii iliyopo kuna vifungu vizuri sana bado havijafanyiwa kazi. Na ndio maana tunaona tupite tuwaambie, jamani, kuna watu huko wanazungumzia habari ya katiba mpya, lakini nyinyi katiba ya zamani mnaijua. Kuna vifungu kwenye katiba hii inalazimisha serikali kuondoa umaskini, ujinga na maradhi. Mnakijua kifungu hicho? Kwamba Watanzania shida yao sio katiba, shida yao ni viongozi wanaoweza kutekeleza katiba ipasavyo. Yaani shida yao sio katiba, shida yao ni viongozi ambao watakuwa na uwezo wa kutekeleza katiba iliyopo ipasavyo. Mapungufu yapo, hatuyakatai kwenye katiba hiyo katiba ya mwaka 77. Lakini tunasema wakati tutatafakari kuiangalia hayo mapungufu, bado katiba hii inasema nchi hii ni tajiri, na huo utajiri ushughulike kuondoa shida zetu sisi, ujinga, maradhi na umaskini. Hiyo ni hoja ya kijinga tu, ni hoja ya kijinga sana. Kwa sababu hebu niambie, unazungumzia madaraka makubwa ya rais. Rais gani ambaye hana madaraka wa nini? Rais ambaye hana madaraka ni wa kazi gani? Mawaziri ni watendaji wake yeye wa kazi. Anateua watu wa kumsaidia kufanya kazi zake. Sasa madaraka yako wapi? Na wakati yeye anamteua mtu ambaye amechaguliwa na wananchi kule kwenye jimbo lake. Yaani wananchi kwanza ndio walimchagua huyo mbunge kule kwenye jimbo. Rais anakuja kumchagua wakati kishaingia kwenye bunge tayari. Kwa hiyo manake sioni kama hiyo ni tatizo, kwa sababu anachagua watu wa kumsaidia kufanya kazi zake. Hoja ya msingi hapa, tunataka serikali isimamie katika mambo ambayo kwenye katiba yametajwa. Ukisema unataka madaraka ya rais yapungue, huo ni ujinga, sababu rais sio na madaraka wa nini? Hivi unakuwa rais ambaye mkuu wa majeshi umchagui wewe, mkuu wa polisi umchagui wewe, mkuu wa magereza umchagui wewe, kamishna wa uhamiaji umchagui wewe, kila mtu. Sasa hiyo utakuwa rais wa namna gani? Hata wao wanaosema hivyo hawawezi. Tazama kwenye vyama vyao. Mkutano kule uwanja wa Jamhuri. Lakini walishangaa sana kusikia tunafanya mkutano hapa, na wengine wamekuja wanaona kama kuna utani, kama kuna utoto, kama kuna hali fulani ya chama ambacho hakipo sawa sawa. Niwaambie tena, tulifanya mkutano huu ufanyike hapa kwa maana maalumu. Mtaa huu katika uchaguzi wa serikali ya mtaa uliopita wa mwaka 2019 tulishinda, wakatupokonya. Alikuja Jafo hapa na ile ashok ya polisi, kulikuwa karibu 50 na kitu. Yaani tumeshinda kutangaza ikawa kwa kigumizi, uchaguzi wa mtaa ikawa kama uchaguzi wa nchi kama uchaguzi wa rais. Wakatupokonya, sisi nguvu yetu ikawa ndogo, tukashindwa. Kwa Dodoma, uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2019, mkoa mzima wa Dodoma kulikuwa na wagombea wa Chama cha Mapinduzi na Chama cha Wakulima. Hiki hapa. Anayekumbuka jamani, uongo kweli? Hakuna Chadema, hakuna ACT, hakuna chama chochote ambacho kiliweza kupata mgombea hata mmoja wa serikali ya mtaa ukiondoa chama chetu. Na hapa ndio maana tumewaheshimisha watu wa Chaduru. Tumeweka mkutano huu kuwapeni heshima nyinyi. Lakini watu walitaka mkutano huu tukaufanyie kule Jamhuri. Mimi nikakataa, kwa sababu nataka kufanya siasa na maisha ya watu. Watu wangu mko hapa, Watanzania mko hapa, lakini pia tunapenda kuzungumza na watu katika maeneo yao. Nilizuia mimi habari ya kuleta watu na magari kutoka maeneo mengine, tutawafuata huko huko. Tunataka tupite mguu kwa mguu, nyumba kwa nyumba, kijiji kwa kijiji, kitongoji kwa kitongoji, nchi nzima, tuijue katiba iliyopo sasa na tukatae Sio ubaya, sio ubaya. Sisi hatupingi wanaodai katiba mpya, lakini tunasema serikali kwanza ijikite kutatua matatizo ya wananchi kwa mujibu wa katiba hii. Sisi tunaamini katiba hii ina mambo makubwa mazuri ambayo yakitekelezwa, wala hiyo shida ya katiba mpya haitakuwepo. Niwaulize watu wa Chaduru, shida yenu ni katiba? Kwa sababu kama katiba inasema nchi hii tajiri na utajiri huo utumike kwa ajili ya matatizo yenu, iondoe umaskini wenu, iondoe maradhi yenu, iondoe ujinga wenu. Na mpaka sasa unategemea katiba gani nyingine itakuja itakuwa na maneno tofauti zaidi ya hayo? Hivi mnaamini kuna katiba itakuja itakosa maneno yote yaliyopo humu? Lakini kama tunaweza tukaongeza cha kuongeza katika haya, kwa nini tusifikirie kuongeza tukaanza kufikiria kuanza mchakato upya? Hivi mamilioni ya pesa iliyotumika kutengeneza ile katiba iliyopendekezwa ambayo yote imepotea na haina mpango tena, kwa nini mnafikiri ile pesa ilitumika na leo haionekani kwamba hamna mtu anajali? Yaani leo watu wanafikiria kwenda kuanza upya kutumia mamilioni ya pesa wakati watu wana matatizo hospitali, watu wana matatizo ya elimu, watu wana matatizo ya umaskini. Hii ni sawa? Sasa shauri yenu mkikoti kwamba chama cha wakulima wanakataa katiba mpya, hiyo ni hiari yenu. Lakini tunachosema, tunazungumza siasa na maisha ya watu. Ni kweli Watanzania shida yenu ni katiba mpya? Mtunge mkono, mtunge mkono, tuendelee kuwaambia Watanzania wa maeneo mengi kwamba tatizo hapa ni serikali ya CCM imeshindwa kutekeleza vizuri vifungu muhimu katika katiba hii, na ndio maana migogoro mingi inazuka kisiasa kwa sababu serikali haitekelezi, haiheshimu hii katiba. Kama katiba inasema ibara ya 74 kutakuwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, lakini katiba hii imezuia viongozi wa serikali kuingilia Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Katiba hii imezuia kiongozi wa serikali kushiriki katika masuala ya uchaguzi. Leo mtendaji wa kata ndio msimamizi wa uchaguzi wa ngazi ya kata. Uongo kweli? Jamani, maneno yangu au naita porojo? Mtendaji wa kata ndio msimamizi wa uchaguzi kwa ngazi ya kata. Uongo kweli? Kama katiba inazuia kwamba kiongozi wa serikali hatakiwi kujihusisha na mambo ya tume, yule mkurugenzi mtendaji wa kata ambaye anasimamia mtendaji wa kata anayesimamia uchaguzi wa diwani ni sio mtu wa serikali, sio mtu wa serikali. Ndio maana migogoro mingi inakuja kwenye uchaguzi kwa sababu hiyo. Lakini kama serikali ingeheshimu ikaacha Tume ya Taifa ya Uchaguzi ifanye kazi zake bila kuingiliwa, bila kuingiza watendaji wa serikali katika tume, Tume ya Taifa ingekuwa na watu wake wanaoajiri wenyewe, ni maafisa wa tume walioajiriwa na tume, migogoro ya uchaguzi isingetokea. Uongo kweli? Ndio maana tunasema tunataka tuendelee kuzungumzia siasa na maisha ya watu kwa mujibu wa katiba hii. Kama katiba hii itafuatwa, migogoro haitakuwepo. Kama haitapungua, basi itakwisha kabisa yote migogoro. Kwa hiyo sasa tuna muda umeenda, lakini kwa sababu tuliwaahidi angalau muwe na muda wa kuuliza maswali, nimeacha hapa dakika 10 kama na 2 na 3 hivi. Kama kuna mtu yoyote ana swali lolote linalohusu hoja yetu ya siasa na maisha ya watu kwa mujibu wa katiba, sisi tunasema Watanzania bado kuna uwezekano mkubwa wa kuishi vizuri kama serikali inayotokana na CCM wataheshimu na kutekeleza ipasavyo matakwa muhimu ya katiba hii. Tunaomba aje aulize swali, anaweza akatoa ushauri au maoni yake. Nani wa kwanza anataka kuja kuuliza swali? Nyosha mkono hapo ulipo, usogee kwenye kisemea hapo. Kama kuna mtu yoyote anataka kuuliza swali au kushauri au ana hoja yoyote, tunaomba aje achukue maiki atuulize, azungumze hapa. Karibuni sana. Nikiona kimya, maana yake ujumbe umefika. Uongo kweli? Uongo kweli? Haya, ujumbe umefika.
Rafiki zangu sasa wa habari, mnaweza mkasogea sasa. Tunatoa tamko kidogo tu, karibu tumeshapita kote, lakini ni vizuri tukamaliza vizuri kama jinsi tulivyoandaa, wataalamu wangu walivyoandaa. Sasa ili ni tamko linalotokana na mkutano huu. Tumesema kila mkutano tutakapofanya tutawashirikisha watu, tutawapa watu nafasi ya kuuliza maswali, kitu ambacho hakuna chama chochote cha siasa katika nchi hii wanatoaga hiyo fursa. Huwa hawatoi kwa sababu huwa hawana majibu. Hawawezi kutoa nafasi ya kuulizwa kwa sababu hawana majibu, hawana majawabu. Hoja zao haziwahusu watu, zinawahusu wao wenyewe. Kwa hiyo wakitoa nafasi ya kuuliza maswali, maswali yatakuwa magumu, watashindwa kujibu, mkutano wao utaharibika. Sisi kwa sababu tunajiamini, tunachokifanya ni cha uhakika, kwa sababu tunawazungumzia watu, huwa hatuogopi maswali kwa sababu tumejipanga kushughulika na maisha ya watu kwa siasa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tamko letu kwa mujibu wa mkutano huu ni kwamba tunaomba serikali ijikite katika kutekeleza Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 katika kuondoa umaskini, ujinga na maradhi kama ibara ya 9 kifungu kidogo cha I inavyotaka. Na hii ndiyo maana ya siasa na maisha ya watu. Nirudie tena. Tunatoa AFP leo katika mkutano huu wa hadhara hapa Dodoma, wilaya ya Dodoma mjini, tunatoa tamko kwamba tunaiomba serikali ijikite katika kutekeleza Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 katika kuondoa umaskini, ujinga na maradhi kama inavyotaka ibara ya 9 kifungu kidogo cha I. Na hii ndiyo maana ya kauli mbiu yetu kwamba siasa na maisha ya watu, kwa sababu ukiondoa umaskini kwa watu, ukiondoa ujinga kwa watu, lakini ukiondoa maradhi kwa watu, utakuwa umefanya maisha ya watu yaboreke, na ndivyo katiba inavyotaka. Ilivyo sasa, bado kuna mgogoro mkubwa katika umaskini katika nchi hii, bado kuna mgogoro mkubwa katika mfumo wetu wa kutoa ujinga, bado kuna mgogoro mkubwa katika mifumo yetu ya afya. Watu bado wanataabika kupata matibabu, watu wanataabika kupata huduma ya vipimo vya magonjwa mbalimbali katika hospitali yetu, watu wanataabika waganga na wauguzi kuwa ni wachache katika maeneo yetu ya vituo vya afya, hospitali na zile hospitali za rufaa. Lakini watu wanataabika sana sana katika eneo hili la huduma ya afya, ambapo hapa wanasema kuondoa maradhi. Leo una mgonjwa wako umempeleka hospitali ya rufaa pale Benjamin Mkapa au pale Muhimbili au kule Mloganzila Dar es Salaam, ikitokea bahati mbaya mgonjwa wako akafariki na ulikuwa hujalipa gharama za matibabu, maiti ya ndugu yako huwezi kutoa pale mpaka utoe pesa. Yaani umepeleka ndugu yako hospitali akafariki, hiyo maiti huwezi kutoa mpaka ulipe pesa ambayo unatakiwa kustahili kulipa pale. Sisi tunasema hapo kuna tatizo, hapo kuna mgogoro. Lakini kama serikali itajikita katika kutekeleza matakwa ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano ya mwaka 77 ya kuondoa umaskini, ujinga na maradhi, ile shida haitakuwepo. Tunataka huduma za afya ziwe bure kwa mujibu wa kifungu hiki. Tunataka hali ya elimu, tunataka elimu iwe bure, sio hiyo wanaosema elimu bure iliyopo sasa. Bado watu wanaendelea kuchangia uji, sijui kuchangia nini. Sasa hivi kuna ujinga kwenye mashule, sijui hela ya mitihani, watoto bila kumpa 1000 2000 asubuhi hujafanya kitu. Tunasema katiba imeshasema nchi hii ni tajiri, na huo utajiri utumike kwenda kuondoa mambo haya. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tunawatakia kila la heri.